Yesu, kwa kuwa wewe yu mwema.
What was agonizing search by the villagers and neighbors of Kimabole area in Bungoma County following the disappearance of a business merchant Moses Wekesa has now turned into joy after he was found alive but with injuries in his head. The worried wife Beatrice Asiko can now smile after his love of his life was found after nearly a week of missing.
Nashukuru Mungu ameniwezesha, mume wangu ameonekana licha ya kwamba ako na majeraha lakini ni mzima.
According to Wekesa, two youthful men whom he claims to know approached him before they lured him and took away 100,000 shillings from him.
Jana wakaniita kidogo wakasema, boss, ni aje, mbona umenunua hii magunia kwa bei ghali na sisi tuko na nini ka wholesale iko hapa karibu na Kiringeti hapo tunauza bei mzuri, tunaweza kukufanyia bei mzuri na ili wewe pia upate pesa ile profit mzuri.
Wekesa disappeared mysteriously on Wednesday in Kimabole village after making withdrawals of 60,000 shillings from Equity Bank. He has since recorded a statement at Chesikaki Police Station. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.